Bila shaka umekuwa na asubuhi nzuri sana. Karibu kwenye kurasa za mwisho hapa, tukiwa tunaangalia habari mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti na habari mbalimbali za kimichezo, michezo tofauti tofauti iliyotokea sehemu tofauti tofauti duniani. Karibu sana, mimi ni Pascal Kabombe, kijana kutoka Uyo, niko hapa kuhakikisha kwamba nakujuza mambo mengi mazuri ambayo yameandikwa kwenye magazeti. Hata kama kuna mabaya pia tutayapitia kwa sababu yameandikwa. Tunaangalia yale ambayo yameandikwa, lakini leo jopo limesheheni watu wa kazi kwelikweli. Niko hapa na Chazabel Kisu. Karibu bwana.
Asante ndugu yangu.
Mambo yako sawa?
Mambo yako sawa.
Mambo yanakwenda?
Safi.
Jopo langu limekamilika kule kuanzia kwa Kinga Mkono pale, Molandi, Nkini, Shija. Bana tuko vizuri jamani eh? Kitu pekee ambacho nina garantia 100% hakuna ambaye amelala chini ya saa 6 usiku hapa.
Sahihi kabisa.
Maana wote lazima ile mechi tumeiangalia. Mechi moja dume sana. Katika mechi ambazo binafsi nimezishuhudia na kuona kweli hapa watu wamecheza mpira, ile mechi ya jana ilikuwa mechi kweli. Ilikuwa mechi haswa, na kilichonisikitisha tu ni kwamba ni mwaka wa pili mfululizo Simba anatolewa kwa penalti kwenye hatua ya robo fainali. Mwaka jana kwenye kombe la shirikisho kule Afrika Kusini, mwaka huu kwenye ligi ya mabingwa. Hata ile historia ambayo imekaa kwa Simba kwa mwaka 2003 Kaseja ndo alifanya jambo.
Yes.
Lakini kwa mwaka jana na mwaka huu unaonekana kuna watu wanasema bwana mdogo bwana mdogo, lakini hata ishi ya kupangua penalti hata moja msimu mwaka jana. Si ndio?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni sometimes pia ni bahati.
Ilitoka na Orlando.
Mechi na Orlando hapo. Ya. Bwana karibuni sana. Haiti furaha, lakini kwa kiwango cha Simba walau tunaweza tukazungumza.
Haiti furaha wala haisikitishi sana.
Shija.
Tupo katikati hapo.
Kiandamizi sana
Mm.
Mbona kama mtaki kunisupport naongea peke yangu?
Mimi kwangu niko tofauti na wewe.
Naam.
Kwenye level ya tulipotoka na tunapoenda, mimi naweza nikawapongeza Simba nikaona wanaelekea sehemu nzuri zaidi.
Sasa hapo hauko tofauti na mimi basi.
Niko tofauti na wewe kidogo.
Okay.
Tofauti na maneno yaliyokuwa yanazungumzwa nyuma kwamba hawa hawafungwi kwao, hawa wamekuja huku.
Ndio.
Yaani kuna mtu anakaa sehemu alafu anakuambia hawa wamefungwa goli moja, walitaka kufungwa goli moja ili kuwadanganya Simba. Hamnaga mpira wa hivyo. Yaani mkishafika uwanjani dakika 90 zile mnazitumia kuhakikisha kwamba hampotezi mchezo. Hakuna timu ambayo inaenda sehemu kusema kwamba tunaenda kupoteza goli moja ili kuwadanganya fulani. Na moja ya kitu ambacho kilinisikitisha sana kwenye wiki yote iliyopita ni kauli hiyo. Imeandikwa sana, imezungumzwa sana kwenye maredio, kwenye ma TV. Nafikiri kuna level ambayo tunaelekea sasa hivi ambao tunatakiwa tujipongeze. Tukubaliane, Wydad sio timu ndogo, timu kubwa sana.
Kabisa.
Level yake na ya kwetu ukiweka kwenye mzani mmoja ni vitu viwili tofauti. Lakini ukiona tunaenda kwao tuna uwezo angalau wa kupata, tukaenda nao mpaka kwenye matuta. Unajua ukishafika kwenye matuta pale kila mtu anakuwa amechanganyikiwa, hakuna anayejua nani anaweza akafuzu. Ndio. Kwa Simba hii ambayo tunaisema kila siku, Simba wamepita kwenye njia ngumu sana mpaka kufika hapo.
Ndio.
5-5 zile wamefungwa sana Simba. Lakini nafikiri ndio njia ambayo ni sahihi zaidi ya kupita kuelekea kwenye mafanikio. Kija msimu ujao, kama ukiangalia mwanzo wakati watu wanaenda kwenye hatua ya robo finali, kila mmoja alikuwa hataki kukutana na Simba, na nafikiri Wydad wamuonesha kwamba kwa nini nao pia walikuwa hawataki kukutana na Simba kwa sababu ya level hii. Mimi nafikiri kwangu nadhani nikawapongeza, fanya kazi nzuri, wakiboresha hapa basi msimu ujao wanaweza wakatimiza target yao.
Imani yangu kubwa ni kwamba msimu ujao timu nyingi zitakuwa hazipendi kabisa kukutana na timu za Tanzania kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kinga.
Kwa mechi ya jana mimi namsifu kocha. Unajua mara nyingi makocha hatuwapi nafasi yao, tunawataja wamiliki, tunawataja si nani, lakini mi kura zangu nampa kocha Robertinho. Amefanya kazi kubwa sana, ameweza kusoma. Yani Robertinho alianza, alipigwa ngumi akadondoka chini, lakini akainuka. Maana mechi ya kwanza alipigwa 3 hapa, watu wana Simba ikawa haichezi mpira mzuri, kila mtu anasema Simba inacheza mpira wa ovyo sana, si nani nini, akapata point, akapata goli moja Uganda kule, akaja hapa akapata goli moja, akalazimisha sare, akaja akashinda 7. Umeona? Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye ameweza kubeba zile pressure za nje za mashabiki, alafu akawatuliza wachezaji wake kama mama, kama kuku ambao ana vifaranga vyake, alafu anaambia twende tukacheze mpira. Na ndio kilichotokea jana, kwa sababu Wydad rekodi yao nyumbani ni nzuri.
Wameilinda rekodi yao ya kutofungwa nyumbani katika msimu huu mpaka sasa hivi, kwamba wameshinda japokuwa goli moja. Kwa hiyo na kocha alijua mechi itakuwa ngumu, tunaenda kucheza vipi. Aliwapa nafasi ya kucheza Wydad, lakini yeye akatumia nafasi zake zile anazozipata kuwapa wakati mgumu. Uwanja kuna wakati ulikuwa unanyamaza, unaona kabisa mashabiki Wydad wanakuwa kimya kabisa, unaona kabisa kweli mnyama anaunguruma, mashabiki wanakosa amani wa timu pinzani ambao wao wanasifika kwa kushangilia na nini. Hadi dakika ya mwisho goli, unajua siku zote kwenye mpira lazima kutokee kosa ili litokee goli. Na kosa mara nyingi watu wengi tunapenda sana kuangalia mtu wa mwisho. Lakini mpira unapo goli linatokea, goli litokee pale kwa yule mtu wa mwisho ambaye nani. Watu wengi nasikia wanamtaja Onyango, Onyango tokea usiku, naona kwenye mitandao watu Onyango sio Onyango. Lakini wanamwangalia Onyango kama mtu wa mwisho ambaye mpira wa mwisho ulikutana na yeye mtu akafunga, lakini ule mpira kuna sehemu ulitokea. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue timu kuna sehemu ilipoteza uelekeo, kwamba ilikosa umakini kidogo. Kama sisi goli tuliwafunga hapa Wydad, walipoteza umakini, Simba akashinda. Kwa hiyo ina maana hata wao kule Simba kuna zile dakika za mwanzoni, unajua unaposhambuliwa sana kuna wakati kidogo unaweza ukapoteza umakini na damu haijachangamka vile vya kutosha. Kwa hiyo ule umakini uliopoteza kule mpira ukapotea kiasi ambacho jamaa akapata goli. Kwa hiyo nadhani Simba wanapaswa kuboresha kwenye mazingira, kwenye safu yao ya ulinzi wanabidi kuboresha kidogo katika msimu ujao kama kweli wanataka kufanya vizuri. Kingine wawe wavumilivu na kocha wao, kwa sababu kocha ni mzuri japokuwa wanampa pressure, lakini kocha ni mzuri. Nadhani wakimpa muda kidogo anaweza kuwatengenezea timu nzuri zaidi. Kwa hiyo waboreshe kwenye safu yao ya ulinzi hasa sasa, waboreshe katikati, waongeze watu. Wapo watu sasa hivi akiumia Mzamiru nadhani tutaanza kutafutana nani atacheza, akiumia Kanuti tutatafutana nani anacheza. Kwa hiyo ile midfield lazima ijae watu. Chama umri umekwenda, Saido umri nao umekwenda. Kwa hiyo lazima hizo nafasi ndio Simba inabidi sasa hivi waziangalie, wajaze watu ambao kweli wataleta kiwango kama cha Chama kwa kuhakikisha Simba ya mwakani inacheza nusu finali na hata finali ikiwezekana.
Pata vizuri kinga mkono, na kama nimekuelewa watu badala ya kulalamikia mabeki waangalie kwanza hiyo mipira ilifikaje mpaka mabeki wakastahili hizo lawama, watu wadhibitie mbali. Wakati mwingine mabeki hawa wanaocheza kwenye wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ulinzi hawa wanakuwa ni wale ng'ombe wa nyuma wale. Yani unaona kama ng'ombe waendi unamchapa, kumbe anochelewesha yuko mbele kule.
Sawa kabisa.
Anamzuia huyu kutembea. Charles Abel, umekuwa kimya bana. Vipi? Mambo yako sawa?
Safi.
Mnasemaje Tanzania? Maana mimi bado mgeni mgeni.
Yeah, of course kuna ujumbe ambao mpira wa Tanzania unautoa kwa soka la Afrika kwa ujumla. Unajua zamani ilionekana kwamba ni jambo geni kwa timu ya Tanzania sio tu kupata ushindi ugenini, lakini hata kucheza, yani kuweza ku maintain ubora wa timu za kaskazini ilikuwa ni jambo ambalo linaonekana kama ni gumu, na ilifika hatua kwamba timu ya Tanzania ikipangwa na timu ya kaskazini labda sijui Egypt, Algeria, Tunisia, Morocco, yani kila mmoja anaamini ishatoka.
Ushatoka.
Lakini sasa hivi unaona timu ya Tanzania kwa mfano kama Simba anapata 1-0 nyumbani, lakini ana matumaini, anasema kabisa kwamba tunakwenda kupindua na anakwenda ugenini, unaona mechi inakuwa ngumu. Yanga anacheza na Monastir kwa mfano, anafungwa 2-0, anakuja nyumbani anapindua, anakwenda kupata ushindi na Club Africain ugenini. Kwa hiyo ni ujumbe ambao mpira wa Tanzania unautoa. Wasiwasi wangu mimi mkubwa ni mmoja. Ukiangalia wote hapa tunakubaliana kwamba baada ya kwa mfano kama Simba kutolewa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ni positive mbele, ni chanya, kwamba timu ikiimarika, mwalimu akaongezewa watu, wachezaji, kwa maana ya kuimarishwa benchi la ufundi na hata wachezaji, kikosi, Simba itapiga hatua. Tunaamini hivyo wote, na sio Simba tu, hata kwa mfano kwa Yanga kwa level iliyofikia. Lakini changamoto yetu kubwa imekuwa ni mwendelezo wa vitu. Yaani mimi nimejaribu kufuatilia kwa mfano kipindi cha kuanzia 2015. Unajua watu wengi wanataka kukubali kwamba mageuzi ya mpira wa Tanzania katika miaka ya hivi karibuni yalianzia 2014 kwa Yanga ilivyoanza kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Hatuna mwendelezo ule. Yaani unaweza ukafanya vizuri msimu huu, sehemu ya kuongeza kidogo ili msimu ujao usogee zaidi, unajirudisha nyuma. 2016 kwa mfano na 15, 16 Yanga anaingia hatua ya makundi, msimu unaofuata anashindwa kufuzu. Anakuja anafuzu 2018, baada ya hapo tumeona gap mpaka anakuja kuingia tena. Angalia kwa mfano kama Simba, msimu wa kwanza anaingia robo finali, msimu unaofuata anatolewa na Songo UD. Anaingia, anakuja tena, anaingia tena msimu unaofuata anatolewa na Jwaneng Galaxy.
Yaani aina ya timu ambazo katika hali ya kawaida unaona kabisa kulikuwa na kama kukosekana kwa umakini. Kwa hiyo ni challenge kwa viongozi wa hizi klabu kwamba pale ulipofikia ongeza. Kwa mfano kama Simba ukiangalia misimu miwili anatolewa kwa aggregate ya 1-1, mpira anaenda kutolewa kwenye penalty. Maana yake tunaamini kwamba eneo ambalo limewangusha Simba ni kwenye safu ya ushambuliaji.
Na wapati magoli mengi nyumbani.
Lakini yani wapate magoli mengi nyumbani. Sasa unapataje magoli mengi nyumbani? Maana yake lazima uwe na watu bora katika eneo la
Striking force
striking force. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ya timu kujifunza, na watu wanachohitaji ni mwendelezo. Unajua mafanikio ni mwendelezo. Wenzetu timu za kaskazini au za kwa mfano Mamelodi tunasema wanafanikiwa kwa sababu wana mwendelezo wa kile wanachokifanya.
kifanya.
Yaani tusifanye mpira uwe wa miujiza. Bahati ipo, tunakubali, lakini isiwe kila wakati tunategemea bahati. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi ndio huo tu pasi.
Bwana Molandi, tusikie neno kutoka kwako kidogo. Najua lazima uliangalia mechi.
Ya mechi nimeangalia kweli, lakini kama ukiangalia katika mechi ya jana, mi pongezi nyingi sana ziende kwa kocha Robertinho. Ukiangalia mimi nilitarajia katika mechi ya jana kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana, kwa maana kuongeza kidogo angalau safu ya ulinzi, kusema kwamba aenda kujilinda zaidi, lakini utaona kwamba timu aliyoanzisha jana ndio timu ile ambayo ameanzisha katika mechi ya kwenye uwanja wa Mkapa akiwa nyumbani. Nitarajia kwamba mechi ya jana kidogo labda kama kina Kapombe, labda kina Gizeli Mwenda ameongezeka pembeni huku kulinda ulinzi kina Erasto Nyoni, ushaona, labda kina Gadeni Michael kidogo, labda kama ni winga, mimi nitegemea hivyo kama mechi ya jana. Nitegemea labda winga labda kulia angecheza labda Israel Mwenda angecheza, labda kushoto labda Gadeni Michael huku nyuma Shabalala, kwa maana kujilinda zaidi. Lakini kuona kwamba mechi ya jana ni timu aliyotumia ni kupata ushindi nyumbani, ndio timu ikaenda kuipeleka vile vile kaanza kwenye pesa yake hivi. Kwa hiyo kwamba ni kocha ambaye anayejiamini na anaamini kwamba anajiamini kwa maana kwamba filosofia yake ya uchezaji kwamba haitabadilika kwa sababu iko nyumbani, atacheza hivi kwa sababu ugenini kwa hivi tayari. Kwa hiyo unaona kwamba alivyocheza nyumbani ni vile kama alivyocheza vile vile ugenini. Kwa hiyo ni timu ambayo utaiona kwamba imetengeneza muunganiko ama kocha mwenyewe anatengeneza muunganiko ambao ni mzuri. Kwa kumbuka vizuri wakati anakuja mechi na Raja Casablanca, baada ya kufungwa zile goli tatu, wengi sana waliongea vibaya, lakini kama mwisho siku akasema nahitaji muda kutengeneza timu. Nikuta timu katikati ya ligi, katikati ya mashindano, kwa hiyo nipeni muda kidogo nitengeneze timu. Kwa hiyo utakuja kuona kabisa kama sasa hivi timu utaona Simba hata kama na jinsi kikosi jinsi kilivyokuwa sio kipana, ni kidogo, lakini kwamba kocha anaweza kupambana mpaka kufikia hatua kufikia mpaka robo finali kwa aina ya wachezaji ambao kupo nao tayari. Kwa katika mimi nimpongeze sana Robertinho kwamba licha ya kikosi kukutana nacho katikati ya msimu, wachezaji kuwakuta baadhi ya wachezaji, lakini kwamba amejitahidi kutengeneza timu ambayo inaweza kupata matokeo nyumbani na hata ugenini. Ukiangalia matokeo ugenini ilipata matokeo mazuri, mechi na Vipers nakumbuka vizuri, mechi na Horoya. Ushaona? Kwa naamini kabisa kwamba akipewa muda zaidi timu itaimarika zaidi hapa ambayo iliyopo, kwa maana kwamba lazima atafanya usajili mzuri. Kwa hiyo ilikuwa wazi kabisa kwamba mapungufu yapo katika timu, lakini mwisho wa siku kama mechi yenyewe baada ya kumalizika kila mtu analalamikia pale Onyango, lakini mwisho wa siku kama Kingamponda alivyoongea mwanzoni kwamba kosa sasa hivi anaonekana kama ni Onyango ndo mwenye makosa, lakini hapana, mpira umetokea wapi? Na je, mwisho wa siku kule wale wote kila mtu alitimiza majukumu yake kwa maana kupiga kama goli tukana na cross. Je, kule alizuia mtu asipige cross kule kabla mpira kukutana na Onyango? Mwisho na kisa mwisho wa siku pale Onyango, baadaye mwisho wa siku Salimu Ali Salimu ana experience kachanganyika sababu ya makelele. Hapana, sio makelele.
Kwa mimi ambaye kidogo nilipitia goalkeeper kabla ya kucheza mbele. Ukipigwa mpira wote kwa mguu kwa kichwa, ukidunda tu mbele yako, ukaruhusu ukadunda.
Umefungwa.
Yaani kudaka ni Mungu kakusaidia.
Na sio tu.
Na ndio maana kunakuja kwenye
Ndo kanuni ya mpira eh.
Ile kipa yote angefungwa.
ya ilivyo.
Wanasema katika zile 10 commandment za football, yaani usiruhusu mpira udunde mbele yako.
Ya mpira ya kanuni ya mpira udunde mbele yako.
Lakini sasa katika hapo chazi mpira ukudunda kwa kipa, mabeki wako, kuna mabeki kwa beki pale Onyango, kuna striker kwa pambano Libori. Kama sikosei mechi ya kwanza aliyocheza hapa hakucheza yule jamaa. Alikuwa na injury, sikosei ka injury ama kama kadi ama kadi tatu za njano.
Ya kucheza.
Alikuwa na kadi za njano, si ndio?
Kadi.
Hakucheza. Lakini naamini kama angekuwa hata hapa vile vile tena jamaa, of course kwamba ni striker ni msumbufu.
Usumbufu ungekuwepo kutokana na height yake na nini. Kwa sababu ile goli unajua amepiga kichwa hajaruka eh.
Yeah, of ni striker mbona na hajaruka of course yeah. Ukoona akuruka maana kama kidogo kidogo kama alimdash kidogo Onyango.
Alimdeshi Onyango.
Onyango akubali akatupia pale kichwa. Naamini kama tukaenda kama kwenye VAR labda tungesema mengine sasa hivi, lakini mwisho wa siku of course Simba niwapongeze wachezaji wote. Ukiangalia mechi ya jana kati Simba anashambuliwa, ukaona kuna muda Baleke anakuja mpaka kwenye mstari katikati kuja kuokoa mpira. Kibu anakuja mpaka nafasi ya beki kule namba 2 kuja kukaba. Kwa hiyo of course kwamba kila mchezaji pale ametimiza majukumu yake. Kwa matokeo yaliyopatikana pale uwanjani haitaki kupewa mtu kumlaumu mtu mmoja isa kama Onyango ama ni Ali Salimu, hapana. Ni matokeo ya kimpira yametokea.
Mistake imetokea na of course kwamba haiwezi kutokea mistake bila
Wazungu wanasema collective mistake.
Yeah.
Nimewajumuisha watu wengi. Bana, niwape habari njema kama wanahabari. Wanahabari wenzangu.
Umeteuliwa?
Ningeteuliwa ningeshasema wewe. Ingekuwa habari njema yangu mimi.
Labda taarifa ndio imekuja uko hapa hapa sasa.
Ingekuwa habari njema yangu mimi. Haina hii kwa sababu ni ya wote, ni kwamba wakati niko kule Nigeria, lazima nizungumze, nimetoka Nigeria jamani.
Umeteuliwa. Tunajua.
Nilikuwa nilipata bahati ya kuzungumza na wanahabari pale Lagos wakati tunasubiria muda, maana tulikaa sana kusubiri ndege ya kurudi, lakini wa pale huyo pia nilizungumza nao baadhi ambao walitoka Port Harcourt kuja pale na wapale pale pia. Wanachokizungumza kuhusu soka la Tanzania, alafu ukaja huku nyumbani ukasoma maandiko ya waandishi wa Tanzania, yaani unaweza ukafikiri wale ndo wa Tanzania, sisi wa Nigeria. Yaani namna wanavyokuelezea soka la Tanzania lilivyobadilika, unafikiri yeye anaishi huku. Alafu ukija kusoma huku kwetu sasa, kwa sisi tunavyoandika sisi wakina Kabombe, unaona, tunajikosea sana kuhusiana na soka letu.
Kuhusiana na soka letu.
Wamesifia sana na wanakueleza namna ambavyo mmebadilika. Yeye anaelezea kabisa, yani wale waandishi wanakueleza mmebadilika, mmebadilika hapa, mmebadilika hapa, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Anakwambia kwa miaka 6 hapa yote hii ni mara chache sana unaweza kukosa timu ya Tanzania kwenye group stage. Anakwambia itafute ya Nigeria. Unaweza kukuta mara moja au mara mbili kwenye miaka 5. Anakwambia soka lenu la ndani nyewe limekuwa sana kiasi kwamba hadi wachezaji wa Nigeria wanalizungumzia kwamba bado unaweza kaenda Tanzania alafu ukaenda, yani wachezaji wa Nigeria wameweka kwenye zile nchi zao ambazo wanajua ukitoka hapo unaweza kaenda kutafuta maisha sehemu fulani, na Tanzania sasa inatajwa kama ni sehemu ambayo pia wanaweza wakapita kwenda sehemu nyingine. Lakini hawajaishia hapo, wakawa wananiambia nyie mtatuacha sana kwa sababu kubwa moja kwamba wao Nigeria kuna scouting wengi sana wa kuscout wachezaji na kupeleka Ulaya. Kwa kwambia mchezaji akiwa mzuri Mnigeria sio rahisi acheze ligi ya ndani kwa miaka 3. Hata kama ana miaka 16, 17, 18 lazima watamchukua wale scout na kumpeleka nje. Kwa wachezaji mastaa wa Nigeria ni ngumu kuwepo kwenye ligi yao. Anasema ndio maana sasa akanitolea mfano wa ule striker wa Rivers, ule Mgana
Na ni Bori.
Akwa.
Akwa.
Hapo hao.
Ambao unaona striker anaongoza kwa Rivers United ambao ndio timu bora kwa sasa hapa Nigeria. Anatoka Ghana.
Mgana yeye.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi huku mchezaji kifanya vizuri tu kachukuliwa. Kwa hiyo kwa soka la ndani bana, nyie pongezi, mna mastaa wenu kabisa, mnawaimba wanacheza hapo. Hongereni sana. Kwa hiyo nikasema bana nije niwaambie tunavyozungumzwa vyema huko. Kwa wakati mwingine ukisoma hii mitandao yetu akina Kabombe tunavyowacharura Simba na Yanga, jifariji kwa kuamini kwamba wako sehemu watu wanazungumza vizuri. Kwa na sisi kidogo jamani tu ukifika mahali kujipongeza tujipongeze.
Nafikiri ndo nilichokuwa nakisema mwanzo. Nikizungumzia wakati watu wanaelekea kwenye mechi ya Simba Simba na Wydad. Yaani sisi tulikuwa tunakizungumza sisi na kilichokuja kutokea ni vitu viwili tofauti. Yaani tulikuwa tunaangushana sana ya kwamba ni Simba wataweza, wale wana mashabiki wengi sana, yani wale watawafunga goli 7, alafu unakuta yani tunapeana ya time kabisa yani ya kuzungumza hicho kitu.
Na predict hadi idadi ya magoli.
Lakini leo ukija ukiangalia alichokifanya Simba na kile kilichokuwa kinazungumzwa vitu viwili tofauti. Atakuja itafika stage pia ya Yanga, tutasema tena hivyo hivyo tu. Yaani ni tabia ambayo tumeshajijengea sisi ya kutokuamini vya kwetu. Yaani tunaamini ya kwamba sisi hatuwezi. Ndio shida ambayo ipo. Mimi nimekuwa nafuatilia sana.
Na ukiweza timu uliocheza nao mbovu.
Yaani hapa sasa hivi Simba mfano jana angeshinda akafuzu, zingetafuta sababu tofauti.
Wydad kawaida sana.
Fulani hakuwepo, fulani hakuwepo. Hawa Wydad sasa hivi wanaanza kuporomoka. Yaani sababu wangeweza kuwekea mpaka umri, wana miaka mingi sana sasa hivi. Sijui ana miaka 30 huyu sijui ngapi Simba. Yaani hivyo ndo lazima tufike stage tujikubali sisi kwamba kweli kuna sehemu tunaelekea. Mimi nafuatiliaga sana ile soka la Afrika. Fuatilia soka la Afrika, juzi nilikuwa naongea na mtu namwambia, ukienda ukiangalia ligi ya Ghana, ukiangalia ligi ya Nigeria, ukiangalia hata Zambia. Yaani pata muda wakati mara chache fuatilia hizi ligi. Hakuna ligi kabombe, tukubaliane tu. Sisi tuna ligi, yani lazima tujisifu kwenye hilo. Mimi kuna ligi nilikuwa naangalia kwenye TV kabisa, yani nimekaa naangalia. Hakuna hata, yani uwanja hauna hata uzio, umezungushiwa nyavu. Lakini ni nchi kubwa tu. Umezungushiwa nyavu hivi. Mashabiki wamekaa nje ya ule wavu tu ili wasiweze kuingia kule kwenye pitch.
Lakini wanaangalia na imepewa airtime kwenye TV wanaonyesha live na nini. Ukiangalia quality ya wachezaji wao na kwetu tofauti. Kwa hiyo sisi kuna sehemu tunaenda lazima tujipongeze kwenye hilo. Lakini pia sisi hatuwezi kufika huko bila kuwapongeza pia Azam TV. Fanya kazi kubwa sana. Tufikisha hapa tunapofika sasa hivi, kazi kubwa sana wameifanya.
Kweli.
Na nafikiri mbele zaidi sisi tutakuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko hapa tulipo.
Ya, mi kidogo hapo Kabombe, ukitoa Azam TV sawa? Of course kama mtaani kote sasa hivi wanakuambia ligi ya Tanzania imekuwa bora sasa hivi kutokana na Azam TV, kutokana na kwamba zile pesa ambazo zimetoa za ushindi kuanzia mtu wa bingwa, bonus zote kuanzia bingwa sawa mpaka za
Bonus
500 mpaka milioni 10.
playoff. Ushaona mpaka playoff wote wanaocheza.
Unateremka inategemea unataka shilingi ngapi, utachagua nafasi ya kushika.
Ushaona mpaka playoff ushaona. Nipongeze kwanza na kingine zaidi kwamba uwekezaji unachokisema kabisa unaungana na yeye kuhusiana na Nigeria. Labda niseme kitu kimoja, kuna mchezaji mmoja jina lake Joseph Onoja alikuwa Rivers United.
Unaoja.
Onoja, nafikiri unamjua vizuri. Yule jamaa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa anatamani, hataki kucheza pale ligi ya Nigeria, atakuja kucheza Tanzania. Mpaka kesho na kesho kutwa yuko tayari kucheza hata timu yote ambayo kidogo angalau hata Singida Big Star kwa level yake kufikia, lakini ili apate nafasi ya kufanyaje kukaa kuonekana. Lakini mwisho wa siku tuwapongeze wawekezaji ambao wamewekeza katika hizi timu, Mo Dewji pamoja na GSM.
Kabisa.
Sawa?
JSM, watu wa Azam
EF walipala.
Azam nao, Azam of course, ushaona EF wale wote niwapongeze.
FC, EF.
Ushaona wale wamefanya mpaka sasa hivi ligi imekuwa bora mpaka mchezaji sasa hivi anakuja kutamani kuja kucheza hapa Tanzania, si masiara. Mimi nakumbuka kuna kipindi kunaongea na Zahera akati anakuja Yanga. Nikamwambia kwa nini usifanye mchakato wote kufanya usajili wa wachezaji kutoka TP Mazembe kumleta Yanga? Hata kama Motema Pembe, hata kama yote, hata kama AS Vita kaniambiaje? Miaka 7 nyuma iliyopita. Kaambia hakuna mchezaji Tanzania atakuja, mchezaji kutoka Kongo kuja kucheza Tanzania. Nikamwambia kwa nini? Thamani yao ni kubwa sana sasa hivi. Hawezi kupata ushindani na timu nyingine. Nikasema sasa kweli inawezekana? Kweli na nachokwambia ndio hicho kabisa, haitawezekana. Lakini sasa hivi unajua sasa hivi ninachokwambia mchezaji kutoka TP Mazembe anaomba anakuja kuja kucheza Simba na Yanga na AS Vita.
Yaani mfano mzuri ni hivi, msimu wa mwaka juzi, acha wa mwaka jana, mwaka juzi top scorer alikuwa Baleke magoli 16. Anamfuatia ni Mayele kwenye ligi ya Kongo.
Mayele ya.
Wote wako Tanzania.
Na kuongezea hapo, wapo wachezaji ambao wana mikataba na club za Kongo. Lakini once wakipata nafasi wako tayari kutolewa kwa mkopo kuja kucheza Tanzania. Na tunawaona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni challenge kwa kauli hiyo ya Zahera, lakini pia kwangu mimi naona kama sijui labda kwa sababu mpira wa Kongo ulikuwa umebadilika sana kipindi cha katikati hapa, lakini wapo wachezaji wa Kongo ambao wamecheza sana hapa Tanzania. So tukienda hapo nitarudi kwenye ile kauli yako ambayo umeitoa kuhusiana na waandishi wa habari wa Nigeria.
Watusema vizuri sana ila sisi ndo tunajimaliza.
Wamesema vizuri, yes. Unajua hapa kwetu tuna ile kasumba, na kasumba inatusumbua sana sana, kubwa ni ya Usimba na Uyanga. Yaani kwamba mtu hataki kukubali kile ambacho anakifanya mwenzake, akasema kwamba yes, huyu mtu nikupe mfano sasa hivi. Sasa hivi Simba wakati anaenda kucheza mechi ya marudiano, kauli zilikuwa nini? Waende na kapu la magoli. Magoli yatakuwa mengi sana. Lakini hapo hapo Yanga ameenda kucheza na Rivers kule Nigeria. Ameshinda goli 2. Lakini watu badala ya kupongeza Yanga wameikosoa Rivers. Sio, unanielewa?
Hawana kitu siku hizi.
Ya, kuna timu pale.
Kuna mmoja aliniogopesha mpaka nikashtuka kwa sababu mimi wale watu wa Rivers nazungumza nao, ule afisa habari wao na chat naye. Ratiba alionipa ya kuja huku, alafu kuna mtu senior kabisa akaandika, hawa bwana Rivers sasa hivi hawana hela, kwanza atakuja siku moja kabla ya mechi. Yaani kwa maana kwamba waje leo. Sijui kama uliona hiyo. Kwamba Rivers sasa hivi hawana hela, watakuja siku moja kabla ya mechi. Mimi na chat na jamaa vipi, ananiambia sisi tayari tuko Lagos hapa tunabadilisha ndege. Wamefika juzi.
Jana nimeona nani pa JK Park jioni wanafanya mazoezi.
Hii rafiki yangu. Nikasema sasa kama senior anaandika hivyo sisi tutakuwaje tena?
Kwa hiyo picha ambayo unaipata ni hiyo, lakini ukitoka nje sasa ya lile zizi letu sasa la wanahabari na wachambuzi na watu wengine wengine, huku nje mpira wetu unazungumziwa vizuri tu.
Kweli kabisa.
Yaani timu ambazo zinafanya vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi kama umesema sio kitu kidogo timu kufuzu robo finali tena kwa mfululizo mfululizo, sio kitu kidogo. Nchi nyingi sana ambazo tunazisifia kwa mpira wao hazipo.
Ndio.
Mfano Nigeria wanasema Ghana wanabadilisha badilisha mmoja mmoja, sawa bwana. Kuna nchi kama Kameruni utaona timu moja moja ndio zile zile ambazo, lakini sisi kwetu huku na yes, lakini sisi kwetu unaona kabisa,
Na zinakuwa kibonde kwenye ligi. Si unaona msimu huu kafungwa mechi zote 6.
kwetu unaona kabisa ni kuna timu ambazo unaona kabisa hivi. Kwa hiyo ifike sehemu Sawa, mapungufu tunayo. Mapungufu tunayo, na kama ambavyo Charles Abel amesema, sisi tunashindwa mwendelezo. Yaani kwamba tunaona timu zetu, kwa mfano Simba imetolewa kwenye robo finali sasa hivi. Utashangaa msimu ujao inatolewa kwenye hatua ya awali. Yaani tuko hivyo. Au Yanga ipo robo finali sasa hivi inapambania kwenda nusu finali, msimu ujao haitokuwepo kwenye hizo hatua. Kwa hiyo tunashindwa ule mwendelezo wa kile ambacho tunakifanya sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi ambacho hata viongozi wa mpira wanatakiwa waelewe ni kwamba hapa tulipofikia sasa tusibomoe mtumbwi.
Tusitoboe mtumbwi.
Tusitoboe mtumbwi. Yaani hapa ni kuimarisha kwenye yale maeneo ambayo tunaona kwamba sasa hivi hapa palitupa shida, tuboreshe kwa malengo ya kwamba tuliishia kwenye ngazi ya pili, sasa tufike ngazi ya tatu. Ndio tunachotakiwa kufanya sasa hivi.
Yaani mimi ukiniambia niwashauri Simba nitawashauri mambo mawili. Moja, kwenye knockout stage kama hizi wafunge angalau kuanzia magoli mawili nyumbani. Pili, penalti. Kwa sababu sasa imekuwa miaka miwili mfululizo kinawaponza hicho hicho.
Unamfunga nani magoli mawili?
Na Kabombe sema
Yaani Kapombe unaposema wafunge angalau magoli mawili, unajua unapofika kwenye hizi hatua ndo unakutana na wakubwa wenzako. Kwa hiyo lazima uwe na timu yako.
Ndio maana nikasema angalau, kwa sababu najua sio kitu chepesi. Sisemi wafunge mawili, nasema angalau mawili au penalti sasa.
Unajua Kabombe ukifuatilia nyuma, Simba walikuwa ndio kwa Tanzania ndio timu ilikuwa inatajwa kwamba ukishafika nao kwenye penalti hauwezi
wanakutoa.
Simba wamechukua. Yeah, of course.
kumfunga Simba.
Kabisa.
Lakini kwa hivi karibuni inaonekana ya kwamba Simba akifika kwenye penalti hafurukuti. Lakini kikubwa pamoja na hicho ulichokisema, nafikiri ni pale mwanzo ambao watu walisema lazima waboreshe kikosi chao. Yaani Simba waepuke kuboresha ile timu. Timu iwe bora zaidi ili hayo magoli mawili waweze kuyapata.
Sawa bana, tuingie sasa kwenye magazeti baada ya kupiga story kidogo ya mechi ya jana. Kwanza niwape pole mashabiki. Unajua katika watu ambao wanaumia sana ni mashabiki. Poleni sana mashabiki wa Simba, poleni pia mashabiki wa soka la Tanzania wanaopenda soka la nchi liende mbele. Hata kama Simba sio timu yako lakini unatamani soka liwe kubwa, najua nawe pia uliumia, basi pole sana. Msimu mwingine pia upo. Tutumie tukope tu kauli ya Amini Nje kwamba there is always next time.
Always next time.
Basi tutapambana. Bana, gazeti la Uhuru imeandika Rais Dr. Samia aongeza dau kila goli. Mimi sina shida na hili. Sasa kwa sababu nyinyi ni wahariri ndio nilikuwa nataka niwaoneshe hii picha. Nilikuwa namuonesha kisirisiri hapa Charles. Hii kama mhariri wewe unaruhusu hii picha iende?
Ambayo ina Yasin Mustafa anamkaba ni Mayele au Ngushi.
Anamkaba Mayele. Huyu ni Mayele.
Kwangu mimi ukiangalia mchakato wa kauli ambayo ilianza kutoka na kinachoendelea sasa hapo kilichotokea, mimi nisingekubali kuwa hivyo. Kwa maana gani? Kwa maana nakumbuka, kama sina kumbukumbu nzuri, lakini nakumbuka nilimsikiliza msemaji wa Yanga. Alizungumzia hilo wakati kwenye mkutano wake. Akazungumzia kwamba ifike wakati anakabidhiwa zile pesa kutoka baada ya ushindi wa Nigeria, anakabidhiwa na msemaji mkuu wa serikali.
Msigwa.
Alisema tunaomba mama badala ya hiki aongeze kidogo, na aliongeza na utani, nasema ni utani, kwamba hao wenzetu huenda ikawa ya mwisho, sasa zile za kwao zije huku kwetu. Na ukiangalia hiyo picha ni kama wamefuatisha mle mle, kwa sababu hii picha au hiyo story ni ya jana kabla ya mechi, na uhakika hivyo.
Kabla ya mechi. Ndio.
Kwa hiyo kama unataka kuweka picha ambayo inaendana na hiyo kichwa cha habari, basi picha zingekuwa mbili tofauti, kwa maana ya wawakilishi wa nchi wote, kwamba hawa ndio ambao wanatakiwa
Wananchi wote wawe. Sasa kwenye hii picha kuna habari nyingine hapa. Ukiacha hiyo sasa kwamba wewe umechukua heading na kutafuta picha inayo relate.
picha.
Lakini hapa yuko Yasin Mustafa ana zaidi ya msimu miwili hayupo.
Pia ni kosa.
Hilo ni kosa, hauwezi hata kulitetea.
Pia ni kosa.
Lakini pia naweza nikazungumza kitu kikawa kibaya zaidi kwenye hiyo page, kwa hiyo naomba nisizungumze.
Pia ni kosa. Yaani mhariri ya kuwa mhariri na pengine sometimes kwenye vyombo vya habari graphic designer, yes.
Au ule graphic designer.
Yaani
Yes. Kwa sababu
Even me.
labda mimi kitu kimoja kama alichokisema hapa Nkini nafikiri ambapo kuna vitu kuvizungumza na kwa sio sawa.
Yes sir.
Ushaona, yani tuishie tu hapo kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuvizungumza. Kama mimi binafsi ninapo niweke picha hapo, of course ningeweka picha ya Baleke pamoja na Mayele.
Mimi kama mimi ningeweka picha ya rais.
Ye mwenyewe
hata hiyo ni sahihi.
Of course hata hiyo nayo ni sahihi, lakini kwa maana kibiashara zaidi hapo wa Simba na Yanga ungeweka balance huku Huku Baleke huku ungeweka na Mayele.
ndo mtoa kauli.
Ingetosha.
Hata kama ni wa Yanga peke yao basi angalau wale ambao wako active bado wako Yanga wote eti eh?
Current.
Ngeka
Ngoja tuje Zanzibar bwana, huku Dr. Samia ongeza dau ni kwa mabao ya Yanga Simba nusu fainali michuano Afrika.
Hivi ile dau linahusiana na mabao ya penati?
Sawa. Hapana, hapana.
Lakini pia ni kuanzia nusu fainali.
5-5 zipo.
Ni kuanzia nusu fainali.
mpaka ufuzu.
Yaani mechi ya kesho ya Yanga haihusiani.
Hata zile milioni 5-5 kwenye penati hazipo.
Hazihusiki ya
Ndio mtakiwa sasa tuwaeleweshe watu hivi. Watu wasije wakaanza kuzipigia mahesabu na zile za jana kule wakasema zile penati za jana za Simba sijui nini.
Azipo. Yaani kama yes. Kama Simba angefungwa, yes, kama Simba angepata goli jana lolote lile lingehusika. Ndani ya dakika 90.
Lingehusika. Yes, yes. Sawa, tunashukuru bwana kutoka Zanzibar tumepata hiyo habari. Habari kubwa bado ni hiyo hiyo ya Mheshimiwa Rais kuongeza.
Dr. Samia.
Kuna lingine la Hard News tumalizane nalo, bila shaka lipo eh.
Kuna Mwananchi, kuna Nipashe, kuna
Pasha hapa Simba yamaliza mwendo. Bana jamaa walikesha hawa eh.
Yes, tulisubiri mechi.
Sema heading hatari. Simba yamaliza mwendo kafu, Dr. Samia sasa kununua bao la nusu fainali kwa shilingi milioni 10. Yes. Safi. Bana kweli mlisubiri mpaka picha ya jana hiyo ujue.
Mechi ilisubiriwa hiyo.
Sio taifa hii bana. Hii kule kule Mohamed wa tano. Da, pongeze sana bwana. Hongera sana. Unajua swala la kusubiri ndugu yangu, mechi inaisha saa 6 usiku sio jambo dogo.
Mtambo kama upo una tatizo, unakaa tu. Sasa baki story moja tu.
Na Mungu akijalia pengine makampuni yetu haya ya magazeti wakafungua wakawa na mitambo angalau kwenye zoni. Afyatulia huko huko. Unawapa magazeti yao eh.
Unalituma tu.
Nabi Helmi wapanga njia bora ya ubingwa. Yule ni wa viungo yule.
yeah.
Mtu mmoja makini sana. Simba Sports bado moja. Wakongwe Simba Yanga kuumana Arusha. Bonanza ile. Wanaenda kucheza Arusha. Sawa, wasimsahau tu mjomba wangu Cheupe yuko pale, naye alicheza Yanga. Kwa hiyo Yanga mkumbukeni ndugu yenu Cheupe yuko hapo.
Ni dini.
Nurdini bwana.
Ko promo. Ko promo hiyo.
Ndugu yangu yule lazima ni fanya jambo, ule anko wangu kabisa yule. Wale ndio walikuwa wanatushika mkono kuingia uwanjani. Dr. Samia ongeza mzuka Simba Yanga. Habari bado ndio hiyo kubwa. Wadau waanika fursa uwenyeji AFCON. Hii AFCON hata mimi naitamani.
Hapo na hapo nilikuwa na swali langu baadaye kwa wahariri.
Mimi naitamani kwa, lakini nimuombe tu Karia katika makubaliano yao na Kenya na Uganda, fainali ichezwe Tanzania. Kwa sababu ziliko wazi.
Na ni likely.
Sasa hivi sisi tunaenda uwanjani sana kuliko wenzetu.
Yeah, of course, liko wazi.
Na hata miundombinu, si ndio?
Na hata ukiangalia unajua mimi napenda sana mijadala ambayo iko Twitter.
Yeah, hata
Yaani waandishi wa Uganda na Kenya wao wenyewe. Yaani wao wenyewe unajua kama washakubali. Kuna mtu anaitwa Jeff Kinyanjui anaandikia, ni mwandishi wa Nation Kenya. Yeye Jeff anaamini kwamba kwa sasa hivi mvuto wa soka la Tanzania wanatakiwa angalau wa host finali, mechi ya ufunguzi na mechi moja ya nusu finali.
Na kwa fairness nusu finali wacha wacheze kule Kenya na Uganda.
Sio, unaelewa? Yaani
Finali ijipige Dar es Salaam.
Dar es Salaam mjini. Hata uwanja pia.
Unajimegea sio?
Kwa kweli
kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza uwanja unaokidhi ni mmoja tu.
Jana
Yaani kwa East Africa ambao ni Benjamin Mkapa.
Na Mbole sio kwenye marekebisho.
Sasa mpaka sasa hivi sasa.
Kwa capacity ya Nambole
Na Mbole juzi nimemwona Moses Magogo mpaka ameshukia serikali ya Uganda. Yaani anamlalamikia mkandarasi wa uwanja, yaani anaamini kwamba muda ambao ameutumia yani
Alipewa.
ni mrefu.
ni mrefu kuliko ambao, lakini hata ukiangalia capacity bado, kwa sababu Nambole nadhani ni 50.
50. Sio mbaya, hata nusu finali moja. Bana, na nyinyi mlikesha kumbe. Naona sio kinyonge. Sio jambo dogo ile. Simba atolewa kiume wa Arabu ulimi nje. Vitu ambavyo mimi binafsi huwa napenda sana. Yaani unajua ikifika mahali mechi saa 6 alafu asubuhi unakutana na gazeti hivi. Safi sana.
Natia moyo sana.
Yaani kuna kitu fulani Unakipata ile. Unajua ubishani mwingi wa mchezo ukisha usiku sana unakuwa asubuhi. Hasa kwenye vijio vya magazeti. Sasa ukikutana na habari tena ya mchezo ule ule usiku umeisha saa 6. Hongera sana pia na kwa Mwanaspoti kama ambao tumewapongeza Nipashe, lakini pia hongera kwa Mwananchi Communications. Mmetisha sana. Na hizi picha zilizoko hapa mbele pia ni za mchezo wa jana. Tuelewana vizuri sana. Sema tuache masiara jamani, ule Inonga beki. Yani twende mbele turudi nyuma, hiyo inaitwa.
Beki liko wazi hilo.
Twende mbele turudi nyuma bana, Inonga beki wa mpira.
Labda tungempa nafasi kidogo Molandi
Beki.
Afanye.
Kwa Inonga eh?
Ngoja kwanza tuende kwanza na champion kwanza alafu nani.
Ngoja tumalizie hapa. Tumalizie hapa championi.
Bwana wewe.
Nadhani nao wamesubiria mechi.
Walisubiria mechi.
Magazeti ya michezo lazima yasubiri, ipo hapo story.
Bana ngoma imesubiriwa huku pia.
kwa sababu ilikuwa story kubwa.
Sasa utaachaje?
Simba waacha gumzo Morocco. Wamkazia Wydad wafa kwa penati. Bana hongera sana Global Publishers eh. Mmetisha sana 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 sana. Najua mimi bana Global kitambo. Walikuwa watu wangu sana kwenye Q ile. Kwa Q eh?
Kiu.
Kiu na nani na
Na Ijumaa.
Kiu haikuwa ya Global.
Kwa hiyo kwa Global.
Ni Q ni tabasamu nini?
Haikuwa ya Global.
Kulikuwa na gazeti
Ijumaa bwana wewe itakuwa
Ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa, Ijumaa.
hiyo.
Ijumaa, yes.
Ijumaa risasi
Ijumaa.
Ijumaa risasi.
Ijumaa nimekumbuka.
na uwazi.
Ijumaa.
Lakini watu walikuwa wanafananisha kutokana na ile layout yao jinsi ilivyokuwa ile gazeti la Q na Ijumaa zilikuwa zinafanana.
Ijumaa na Uwazi. Zilikuwa zinafanana. Alafu nadhani kama walitoka toka watu kule kwenda huko akina Ndauka eh?
Na ilikuwa inatoka
Ilikuwa hivyo.
Ulikuwa hivyo.
Ndio sababu.
Yaani yale magazeti yote alikuwa anatoka mtu huko anaenda huko, anatoka huko anakuja huko.
na ilikuwa inatoka siku moja.
Bana Ijumaa na Uwazi. Uwazi kutokana na zile story fulani hivi zile za mwanzo zile unakuta zinasikitisha sana.
Mauaji mengi.
Kwa umesoma sana? Kwa unasoma hadithi, kwa unasoma ile hadithi ama unasoma nini?
Hadithi sio sana.
Au wasanii?
Nilisoma moja tu hadithi.
Na huyo unakuta alikuwa ananunua gazeti kwa ajili ya zile makala za ni column zile za Aiden Mwamfupe.
Lazima.
Au message za mpenzi sasa sio nimekimbia na mke wangu.
Kuna jamaa mmoja alikuwa mchora katuni afu anaandika story ndani za mapenzi nani?
Alikuwa mtu wa katuni.
Ni mchoraji pia lakini pia anaandika sana story. Nilikuwa nasoma naye story zake, sema miaka imepita sana. Haya. Habari kubwa hapa juu ni ya Yanga kwenye Champion wanasema saa 1 usiku. Haya, njooni mjifunze kwetu. Master Yanga wa hapa kufa na Rivers kesho. Bana hii mechi ujue. Unajua kuna watu wa kucheza kule. Yaani Yanga hii wasiende kama tayari wameshavuka. Kuna watu wake na hako hakucheza kule unajua.
Hapo kucheza yeye.
Na hata wale waliocheza tu, yani unaona kabisa sio wanyonge wa kihivyo.
Ni walijisahau tu wakaja kwenye mfumo.
Yani waliingia kwenye mfumo lakini sio wanyonge wa kihivyo ukiona wanavyocheza.
Yaani Nabi alivyofikiria jamaa atakuja hivi na kweli wakaja hivyo hivyo. Wamewanyosha.
Mwanzo alihisi kama vile watakuja tofauti.
Tofauti.
Yaani kikosi kilivyoanza mwanzo akahisi hawa watakuja tofauti, watabadilika.
Tofauti.
Lakini naona kama dakika 20 hivi akagundua hawa wangu, ndio maana hata zile sabu akafanya
Akaingiza watu wa mwendo
Yaani zile sabu, hata zile sabu ambazo amezifanya Nabi utaona kabisa kwamba nikashangaa sasa imekuweje anatoa watu wa mbele afu na nyuma wabaki afu na baadaye yaani changes zinafanyika kule kule nyuma.
wakaumaliza mwendo pale pale uwanjani.
Unaona kule bwana Dickson Job unaenda kule pembeni, anakaa kule Morocco kwake yeye, baadaye Kibwana Shomari nafikiri ndo aliingia baadaye Kibwana Shomari toka.
Yaani unajua Nabi alianza na mabeki watano.
Yaani ukaona kabisa huyu game plan ikabadilika.
Baadaye akawapunguza akabaki wanne. Jobu ndo akaja kucheza kulia. Kibwana akaenda kushoto. Nafasi ya Lomalisa. Maana Lomalisa ile joto kidogo lilimshinda lile.
Namaliza. Kumbe ilikuwa ni joto watu.
Kulikuwa na joto sana. Mimi mwenyewe nimekunywa maji sijui makopo 4 na nimekaa. Sasa wale wanaocheza ilikuwa hatari. Morocco unaona na mbio zake zile, lakini ilifika mahali kama ana heva hivi ndio Mwamnyeto anakuja anatoa assist ile. Kulikuwa na joto sana, afu saa 8 kule kweli, saa 8 kweli. Sio saa 8 ya maskhara.
Na nilimsikia hata Mwamnyeto naye alizungumzia hiyo. Akasema ni uwanjani kulikuwa unakaa unahisi kama vile yani joto.
Kulikuwa na joto sana. Alafu sasa unajua ule uwanja umefunga, kama umejifunika hivi.
Fukuto.
Kwa hiyo mko kama kwenye vacuum fulani hivi. Yaani lile joto pale hatari sana. Hatari mno. Bana, baadaye tutaungana na mwenzetu ambaye yuko kwenye video vya magazeti kule, lakini pia bado tunafanya jitihada za kumtafuta mwenzetu Kenneth Moses ambaye alikuwa na Simba kule Morocco ili tuone kama bado yuko hotelini ama yuko airport, popote alipo, kwa sababu bado atakuwa kwenye range ya internet. Tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukawasiliana naye, lakini pia wenzetu ambao wako kwenye vijio mbalimbali vya magazeti hapa Dar es Salaam tuone wanasemaje, japo sio siku nzuri sana.
Ahmed naambiwa yuko tayari. Ahmed, bila shaka unanipata vizuri? Ahmed, unanipata? Naona bado mawasiliano si mazuri baina yetu na yeye.
Kuna story moja kwa kwenye Mwanaspoti hapo.
Kwenye Mwanaspoti eh?
Inazungumzia kifo cha TP Mazembe. Nafikiri mtu akipata nafasi aisome.
Iko mbele huku.
Nafikiri mbele kuna headline yake itakuwepo.
Itakuwa iko ndani huku. Kifo cha TP Mazembe. Unaona kama wanaanguka hivi eh?
Yaani anguko lao ni nini? Yaani anguko la TP ni Mazembe ni nafikiri ina funzo fulani hivi.
Lakini na imani katika hiyo makala lazima na siasa zimeingia kidogo.
Sijui ukisoma nafikiri utaelewa.
Sababu najua kitendo cha yule bwana kwenda kukaa uhamishoni Afrika Kusini na nini, yani somehow siasa za nchi
Siasa, siasa, siasa.
Unajua
inaweza sio sababu main, lakini
kama tulivyokuwa tunazungumza kuhusiana na nani na soka la Tanzania kupanda katika miaka 10, 15 iliyopita hadi 20, soka la Kongo lilikuwa linabeba sana nani soka la Tanzania, soka la Afrika la kusini mwa jangwa la Sahara kwa katika mashindano ya nani ya CAF, kwa sababu ukiangalia klabu za Kongo ndio zilikuwa zinafanya vizuri katika mashindano ya CAF. Ukiangalia Vita, ukiangalia Mazembe, wao walikuwa na kila sababu ya kufanya vizuri kutokana na siasa za nchi yao na nafasi ya uwekezaji mkubwa ambao timu zao zilikuwa zimewekeza. Wakina Katumbi walikuwa wameweka hela, kuna yule mama alikuwa AS Vita alikuwa ameweka hela, alikuwa na wachezaji wakubwa pale Kongo ambao klabu za Kongo zilikuwa zinabeba ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Ndio ambao walikuwa wanatoa hasa ushindani kwa timu za kaskazini, kwa sababu West Africa kama West Africa klabu zao mara nyingi hazifanyi vizuri sana kwenye mashindano ya CAF, kwa sababu wachezaji kama hivyo ulivyosema kwamba wachezaji wanachukuliwa wakali wadogo wanapelekwa Ulaya na kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo sasa hivi baada ya Kongo kuyumba, nadhani Tanzania
Tumefaidika na kuyumba kwao pia.
tumefaidika na kuyumba kwao Kongo,
Kuchukua wachezaji AS Vita, kuwachukua Mazembe, kuwaleta Tanzania.
kuwaleta kwetu, umeona. Na kingine South Africa wana pesa, wana kila kitu. Jana niona nani moja ya Chaza anazungumza mwa South Africa wana kila kitu, lakini timu yao ya taifa haifanyi vizuri. Wana pesa, wana kila kitu, lakini focus yao haikuwa sana kwenye mashindano yao, kwa sababu mashindano yao mle ndani yalikuwa na hela nyingi sana ambazo klabu ilikuwa inapata kuliko mashindano ya CAF. Lakini sasa hivi CAF walivyoongeza hela, naona kidogo ameanza kutolea macho, na vile mwenyekiti wa CAF rais anaye anatokea South Africa, nadhani ameamua kupush club za South Africa na zenyewe zishiriki mashindano haya ya CAF na kuona umuhimu wake.
Nawatolea macho.
Nadhani sasa hivi kidogo South Africa ndio maana tunaona ushindani unatokea South Africa kutokana na huyo rais wa CAF. Kwa hiyo kusini kama vile mashindano yale walioachia Kongo kusini mwa jangwa la Sahara, mashindano yale yaliyoachiwa Kongo hasa TP Mazembe, kwa sababu ndo ukiangalia hapo ndo wana makombe ndo walikuwa wanaonyesha ushindani, walikuwa wanaonyesha ushindani, makombe matano wanayo.
Dominate sana Sub-Sahara Mazembe.
Kwa hiyo sasa hivi Mazembe imeyumba kutokana na siasa za Kongo, Katumbi mwenyewe na mambo mengine mengine. Kwa hiyo na Vita vile imeyumba, AS Vita kutokana na vile hali ya uchumi wa Kongo bado haijakaa vizuri. Nadhani wakitengeneza uchumi wa nchi yao na wale matajiri wakirudi kwenye mpira hasa kuwekeza ile serious, Kongo wana nafasi kubwa kwa sababu wana vipaji. Ukiona vipaji tulivyokuwa navyo sisi, Kongo wana wachezaji wengi sana wazuri, unaona kutoka ndani. Na ligi yao ya Kongo sasa hivi kama imeshuka kidogo. Ndio maana nasema sisi tumefaidika. Zambia ligi yao imeshuka na klabu zao zimeshuka, Zanaco, Zesco, zote Nkana, zile ambazo zilikuwa zinatisha Afrika.
Ikana.
Kwa hiyo ukiwaangalia wale ambao walikuwa wanaibeba kusini mwa jangwa la Sahara, wale wote wameporomoka. Tumebaki sisi Tanzania ndio kidogo tumetumia hiyo nafasi, kama mwingine akianguka kuna mmoja lazima atakuwa na nafuu ataanguka. Kwa hiyo Tanzania imepita hapo katikati. Kongo hayupo, Zambia hayupo. Sudan nao hali yao umeona kidogo imewachanganya. Kwa hiyo ni
Sawa. Ambiwa Ahmed, na bila shaka bwana, uko wapi kwa muda huu na kijiwe kipi hasa Dar es Salaam hii Ahmed? Anaambiwa ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba. Alijua ni Ahmed Hassan mwenzetu huyu. Ahmed Ally, Baba Basma, mambo vipi?
Mambo safi Pasco, habari ya kwako bana?
Sisi tumeamka salama. Niwapongeze kwa mchezo wa jana regardless matokeo yake.
Tunashukuru sana na tumezipokea salamu zako, pongezi zako.
Vipi, mmeamkaje huko na utaratibu ukoje mara baada ya mchezo wa jana?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Bado ni mapema sasa hivi huku Morocco bado ni saa 2, kwa hiyo wengi bado wamelala, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka vizuri kwa wale ambao wameamka, na majira ya saa 4 tutakuwa tukiondoka hapa hotelini kuelekea airport, na saa 8 safari yetu itaanza kutoka Morocco kupitia Qatar na baadaye kutoka Qatar kuelekea nyumbani Tanzania.
Lolote kwa wanasimba kwa sasa ambao wanakufuatilia moja kwa moja kupitia Azam TV, wangetamani kujua timu yao itafika saa ngapi hapa Dar es Salaam, na kama kuna ujumbe wowote kutoka kwa uongozi kwenda kwao au kutoka kwako wewe kama mkuu wa idara ya habari, maana ndo joint ya wanachama na klabu.
Ya, taarifa rasmi ya saa ngapi tutawasili tutawajulisha punde baada ya kufika airport, lakini taarifa tu ni kwamba tunataraji kuwasili nyumbani kesho Jumapili mchana. Na cha kuambia wana Simba, kwanza tunawapa pole, tunafahamu matokeo jana yamewaumiza, na sisi kama management vile vile pamoja na bodi ya wakurugenzi tumeumia na aina hii ya matokeo kwa sababu tumeshindwa kutimiza malengo ambayo tulijiwekea msimu huu. Malengo ambayo tulijiwekea ni kucheza nusu finali, na jana ndio ilikuwa siku ya kutinga nusu finali, na dunia nzima imeona mchezo ambao Simba tumecheza. Tulikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, tulicheza dhidi ya timu ngumu sana, timu yenye uzoefu sana kwenye hatua kama hii, wakiwa nyumbani kwao, faida zote zilikuwa kwa upande wao, lakini kile ambacho Simba tumejaliwa tumekifanya jana, tumepambana na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumeridhishwa na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Mohamed wa tano, na tunachukua anguko lile kama sehemu ya mafunzo kujipanga zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Bado tunaamini tunao nafasi ya siku moja Simba kufanya vizuri katika michuano hii ya Afrika. Mchezo wa jana umeacha alama kubwa sana barani Afrika, kila mmoja ameona, hakuna ambaye alitegemea aina ule wa mpira ambao Simba tumeufanya. Nyie mnafahamu ubora wa Wydad wanapokuwa nyumbani kwao, lakini jana imemlazimu kusubiri mpaka dakika 90 na hatimaye kwenda matuta na kuweza kutinga hatua ya nusu finali. Hawajawahi katika maisha.